Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, karibu kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Chama chenu cha ACT Wazalendo kimepitisha uamuzi kwamba kitajiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar hata baada ya malalamiko chungu nzima kuhusu uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ni sahihi kusema kwamba sasa chama chenu kimeyakubali matokeo ya uchaguzi kwa Zanzibar na Tanzania nzima?
Jambo la kuzingatia ni kwamba ACT Wazalendo si kwamba tunaondosha madai yetu kuhusu mapungufu makubwa ambayo tumelalamikia katika mchakato mzima wa uchaguzi.
Kabla huja kwenda mbele Bwana Shaibu, kuna swala la madai na kutotambua matokeo. Ninachouliza ni kwamba sasa mnaitambua serikali iliyo madarakani visiwani Zanzibar?
Hoja ya msingi ni kwamba tunafahamu baadhi ya wawakilishi wetu, tunafahamu matokeo tuliyopewa ya urais wa Zanzibar sio tuliyostahili. Hilo tunalifahamu. Na mimi nadhani swali aliwi kutambua ama kutotambua, kuhalalisha ama kubatilisha, suala linakuwa ni namna gani unaweza kusonga mbele.
Mnasonga vipi mbele Bwana Ado Shaibu, ama mnaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa msingi gani, katika wakati ambako wiki chache zilizopita viongozi wenu na wafuasi wenu walikabiliwa na kile chama chenu chenyewe kilikiita ukatili wa vyombo vya dola na uchaguzi usio halali?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba maamuzi haya yamefanywa kwa umakini mkubwa sana na yamefanywa baada ya tafakuri mzito ambayo imehusisha pia kuwashirikisha wananchi ili kupata maoni yao, hasa wanachama wetu wanaotoka katika maeneo ambayo yameshuhudia madhira makubwa sana katika uchaguzi huu. Na kwa kweli jambo ambalo limetupa moyo katika kufanya maamuzi haya, hata yale maeneo ambayo madhira yamekuwa makubwa, hasa katika kisiwa cha Pemba, wananchi wameona hii ndio njia hasa ya kuchukua.
Kwa hiyo tafadhali kidogo, kwa hiyo unataka kuniambia watu walioumizwa kisiwani Pemba, watu waliopoteza jamaa zao kutokana na madhila ya uchaguzi, wamewaambia ninyi viongozi wa ACT Wazalendo mjiunge na serikali visiwani Zanzibar?
Na tunachukua Hakika, na ninaweza kupa mifano michache. Hata sisi viongozi ungetarajia kwamba wale viongozi ambao wamejeruhiwa sana, kwa mfano hapa tunapozungumza ndugu Ismail Jussa Ladhu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, na mnafahamu yaliyomkuta ndugu Nasra Ahmed Mazrui. Naitoa mifano hii makusudi kueleza kwamba hata wale watu ambao ungedhaniwa wameumizwa sana na pengine wangepinga maamuzi haya wangeweza kukaa kando, jambo ambalo wananchi wamelisisitiza katika maeneo hayo ambayo tumezungumza na wananchi. Isiwe kwamba tunaingia ili mradi tunaingia, iwe tunaingia kwa malengo maalum. Na hiyo tunaingia
Ambayo ni yapi Bwana Ado Shaibu?
La kwanza tunataka haki za watu waliouawa, haki za watu walioumizwa. Tuhakikishe kwamba tunaunda tume maalum ya kuchunguza masuala haya ili kuhakikisha kwamba watu walioyatenda wanafikishwa katika mkondo wa sheria na haki inafanyika. Na mawili mengine ni tunataka mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa vyombo vya idara maalum pale Zanzibar. Tunafahamu habari ya vikosi ni ajenda kubwa sana pale, watu wengi wameumizwa kutokana na matendo ya vikosi hivi maalum. Na la tatu na la mwisho ni kuhakikisha kwamba unafanyika mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi Zanzibar ili kurejesha imani ya wananchi juu ya uwepo wa uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo tumesema hatuingii kwa sababu tunaingia tu.
Lakini mtu atauliza mtakuwa na nguvu kiasi gani?
Tunaingia tukiwa na ajenda
Kwa sababu mtu atakayeshika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais hatakuwa na nguvu za kiutendaji wala kushinikiza, kwa sababu sio mara ya kwanza mwanasiasa wa upinzani kwa makamu wa rais katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kutakuwa na nguvu kiasi gani ya kufanya mabadiliko mnayosema?
Mimi nikukumbushe tu kwamba ACT Wazalendo wala Maalim Seif hawajawahi kuongoza Zanzibar kwa nafasi ya urais na kushika serikali, lakini ukifanya uchambuzi linganishi wa chaguzi ilivyokuwa kuanzia 95 mpaka 2020 utakubaliana nami kwamba Uchaguzi wa mwaka 2010 na uchaguzi wa mwaka 2015 zilikuwa ndio chaguzi zenye unafuu kiasi, ukiacha dosari za 2015 za uchaguzi ule kufutwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mafanikio haya madogo yaliyopatikana yanatokana na mazingira ya uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano. Kwa hiyo taratibu taratibu katika mapambano ziko hatua kadhaa tunakwenda nazo za kimafanikio ambayo yanaweza kuonekana.
Ingawa umesema kabla kuwa uamuzi huu umetokana na maoni mliokusanya, mnawaambia nini wale waliopoteza maisha na hata waliopata ulemavu kwa ajili ya kupigania haki ya kuwa na uchaguzi huru visiwani Zanzibar na Tanzania kwa jumla?
Mimi ninaamini na ndivyo tulivyoelezwa na watu tuliokwenda kuzungumza nao, kama unakwenda katika serikali ukiwa na ajenda maalum ya kutafuta haki hata za wale ambao wameumizwa na kupoteza ndugu zao, watawaunga mkono. Lakini kama mnakwenda katika serikali kwa ajili ya maslahi yenu, hamtaungwa mkono. Mimi ninaamini kwamba tunaungwa mkono kwa sababu watu wana imani na aina ya viongozi ambao wanakiongoza chama hiki na ambao watakwenda kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na kauli yangu kama ulivyosema ni kwamba wanachama wetu na wananchi kwa ujumla Zanzibar na Tanzania watuunge mkono, kwa sababu ACT Wazalendo imesheheni viongozi wenye maono. Uamuzi huu wa kamati kuu ya ACT Wazalendo ni muhimu ufahamike kwamba haukutokana na kwamba tulikabiliwa na chaguo la ama kwenda katika uamuzi mzuri ama kwenda katika uamuzi mbaya. Tulikabiliwa na chaguo la kuchagua ama kwenda katika uamuzi mbaya ama kwenda katika uamuzi mbaya zaidi. Tukaridhika ni muhimu tuchague uamuzi wenye nafuu.
Wachangiaji tayari kwenye mitandao ya kijamii wanazungumzia uamuzi huu unaonesha tabia ya ulaghai na ugeugeu wanasiasa. Katika mazingira kama haya, kwa nini watu wasiamini ninyi wanasiasa? Madaraka na marupurupu yake ni muhimu zaidi kuliko haki na usawa katika nchi.
Ndio maana nimetangulia kusema kwamba kabla hatujafanya maamuzi haya tulihakikisha tunayapima kwa wanachama wetu na wananchi, na mimi nakuhakikishia ndugu Chirumba kwamba maamuzi haya yanaungwa mkono na wananchi walio wengi hasa visiwani Zanzibar, na matokeo yake utayaona na mwitikio wake utauona, lakini hayaondoshi pia uwepo wa watu ambao wanaona kwamba maamuzi haya pengine hayakupaswa kuchukuliwa. Na huo ndio uhuru wa maoni unaopaswa kuacha uchipue katika jamii inayotaka demokrasia. Kwa sisi tunapokea changamoto zinazotolewa na muda ndio utaoamua kama tunakwenda katika serikali hii kwa maslahi ya namna gani. Lakini kama tulivyosema, tunamaanisha tunakwenda kwa ajili ya kuinusuru jamii, kuleta mapatano, kuondosha uhasama na kwenda kupigania haki za watu. Mapambano yana sura nyingi na mapambano mbalimbali duniani yametufunza namna mbalimbali za kupambana. Hata ukiwa ndani unaweza kufanya mapambano.
Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, shukran sana kwa kushiriki kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana ndugu mtangazaji.